Hiki ni kitabu cha Amos 3 mstari wa 6. Nitasoma. Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem, Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo linamaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, linalomaanisha anayeokoa. Anayewaokoa kina nani? Anayewaokoa wana wa Israeli. Bahashem tena ni kwa jina la Rakaha Kadashi, ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo kwa Kiingereza tunaita Zelashawani Kadashi. Kwa lugha hiyo ya Kiebrania tunaita Zelashawani Kadashi, ambayo kwa Kiingereza inamaanisha the Holy Tongue, kwa Kiswahili inamaanisha lugha takatifu, ambayo ni lugha iliyotumika kwenye uumbaji na ndio ambayo lugha ambayo mbinguni wanaongea. Kwa hiyo leo tuna taarifa huko duniani mnasema ni taarifa mbaya, lakini huku ni taarifa nzuri. Biblia inakwambia Mungu anafurahia katika hukumu. Anakwambia Mwananchi kitaifa, 9 wafariki dunia, 23 wakijeruhiwa ajali Mbeya. Unaona, nakwambia ajali hiyo ilitokea jana katika mlima wa Iwambi ambapo gari aina ya Howo kampuni ya Africa Motors Limited ya Zambia liligonga gari aina ya Mitsubishi iliyotokea Mbeya mjini kwenda Mbalizi. Watu 9 wamefariki dunia huku 23 wakijeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea jana Septemba 23, 2023 katika mteremko wa Iwambi wilayani ya Mbeya. Sasa unaona hapa huu mlima wa Iwambi kuna mteremko mkali hapo, na umekuwa ukitumiwa na Mungu kudiliti watu wasio hitajika hapa duniani. Kama Biblia inakwambia kwamba nilikuwa nasoma Amos 3:6, je, tarumbeta itapigwa mjini? Tarumbeta ilikuwa inaenda kwenye nini? Ilikuwa inaenda kwenye nabii. Tumekuwa tukiwaambia na tutaendelea kuwaambia kwamba kadri siku zinavyoenda watu ndio watazidi kuwa deleted kutoka kwenye uso wa dunia. Tunaishi katika kipindi cha hukumu kwa sababu manabii wapo nje, wapo njia panda wakiwaambia mtubu na hamtaki. Unaona, kwa hiyo kitakachofanyika ni hukumu. Ukifanya makosa Mungu analeta hukumu, na hizi ajali na mambo mengine au matukio ya kikatili ya kuchinjana kufanyaje yataongezeka. Unaona, watu wasiogope, mji utapatwa na hali mbaya. Unaona, mji utapatwa na hali mbaya. Watu 9 kufariki na 23 wakijeruhiwa, hiyo ni hali mbaya hiyo. Mtu mwingine anaweza kusema huyo ni shetani bwana, huyo ni shetani wewe, wewe haujui Biblia. Sawa, watu waone Biblia inasemaje. Sio Kutoka, Kumbukumbu la Torati 32:31. Anakwambia 39, samahani. Anakuambia fahamu sasa ya kuwa Biblia inakwambia hivyo, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naona naua mimi, huyo ni Mungu anakuambia, nahuisha mimi. Kwa hiyo ukiona mtu amekufa ujue Mungu ndo kafanya hivyo. Naua mimi, nahuisha mimi. Ukiona mtu amepona ujue ni Mungu. Nimejeruhi. Ambao kuna majeraha wangapi? Kuna majeraha 23 na watu 9 wamekufa. Kwa hiyo huyo ni Mungu kafanya. Tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Kwa hiyo Mungu akitaka kutandika au kukudiliti kabisa, hakuna mtu atakuokoa kutoka kwenye hiyo dhahama. Unaona? Kwa tuone mstari mwingine. Aha.
Hii ni Sefania 3:5 anakuambia Bwana Yahweh Hashem Yahshai kati yake ni mwenye haki. Ndio kilichotendeka hapa. Kwa akili ya kiduniani unaweza ukadhani, ah, Bwana Mungu anaonea watu. Hapana. Unaona, hatatenda uovu, kila asubuhi huidhihirisha hukumu yake. Hata tulivyoamka leo hii, kuna watu wengi tu wamekuwa deleted, wengine wamejeruhiwa huko, wengine wamepata vilema vya kudumu, wengine wamepata majeraha ya moyo. Yaani hii unaenda kuanzia kwenye mahusiano, wengine leo amemkuta mke wake amelala na mtu kitandani kwake, yeye ameenda kutafuta mali huko. Na wengine unakuta leo hii wameamka mtoto wake aliyemzaa na kumhudumia na kumlea na kumkuza ana miaka 20 sasa hivi amemtukana, amemwambia wewe baba hufai kitu, au wewe mama hufai kitu. Kuna mtu huko sijui kafeli mitihani, kafeli chuo, kafukuzwa, yuko anafikiria kujinyonga au anafikiria kwamba maisha yangu mimi ndio yameishia hapa, na ana miaka 20 tu, na mimi naona sioni future mbele. Kwa sababu umefeli mtihani wa chuoni ndio unasema huoni future, kwa sababu ya jamii hii, jamii ilivyokufanya ufikirie maisha kwamba maisha ni shule, kwamba ukifeli shule ndo basi. Anakwambia wala hakomi, kwamba Mungu hatakoma na huu ndo mwanzo tu, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Huwezi ukaona, ndio maana unaanza kusingizia Bwana Mungu ni dikteta, Bwana Mungu Bwana ni katili. Unaona? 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 Ngoja tuende kwenye Amos tena, Amos 5:24. Lakini hukumu na iteremke kama maji. Ndio tunakoelekea. Hukumu imeshaanza kuteremka kama maji. Ni sawa na mvua inavyoanza kunyesha, inaanza kidogo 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 kidogo, baadaye inakuwa bonge la mvua yani. Naona, lakini huku inakuwa yani mvua inakuwa bonge la mpaka mafuriko yanakuja, ndio itakuwa hivyo hapa duniani. Hukumu itakuwa kama mafuriko, lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Kwa hiyo hukumu na haki vinaenda sawa. Unaona? Ukiona mtu amehukumiwa, ukiona mtu yoyote amehukumiwa, ujue huyo amefanya mambo yasiyostahili. Hii ni Ayubu 4:7 anakuambia kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Nakwambia sasa, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Unaona? Au hao waelekevu waliokatiliwa mbali wapi? Au mtu mwenye haki kukatiliwa mbali, wewe ulishawahi kuona wapi hiyo? Unaona? Kwa hiyo nitamaliza kumpa sifa na utukufu ni Yahawah Bahashem Yahawashi Bahashem Rakaha Kadash. Tukutane kwenye video.